Wachezaji. Shida ilikuwa ni nini hasa kwa kipindi cha kwanza?
Kwanza ni kama awali nilivyozungumza ni kwamba mechi za Premier League sasa hivi zimekuwa ngumu na ligi imezidi kuimarika siku hadi siku, kwa sababu kila mshindani ambaye unakutana naye, kila opponent ambaye unakutana naye ni opponent ambaye anakuja kushindana, anahitaji na yeye afike pahala. Kwa hiyo NBC Premier League vilabu 16 sio timu ndogo. Kwa hiyo unapokutana na Ihefu pamoja na kushika mkia wako mwisho kwenye msimamo wa ligi, lakini bado ni timu ambayo inatoa ushindani. Kwa hiyo sasa hivi kila timu inapokutana na Simba au Simba inapokutana na timu nyingine, sio timu ya mteremko, ni timu ambayo wanatakiwa upambane kwa jasho na damu ili uweze kupata point tatu. Umeona hata alivyocheza na Azam ilikuwa ni slight win kama ambavyo tumepata leo, ni ushindi mwembamba sana, na amepata ushindi Azam kwa goli moja baada ya Juma Nyoso kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila timu imepania kufanya jambo katika NBC Premier League. Ukija kuangalia kwenye mechi ya leo tumecheza vizuri, lakini kuna namna ambapo wachezaji walikuwa wanakosa kujituma kwa ari. Mpira ulikuwa na possess vizuri, tumeanza na formation ya 4-2-3, 4-2-3-1 ambao wametumia viungo wawili wakabaji katikati pale, mtu kama Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté. Ilikuwa ni pair nzuri. Katikati namba 10 kocha Mgunda amemwanzisha Moses Phiri, ambao mchezaji wa mwisho alikuwa ni Habibu Kyombo. Kushoto amemwanzisha Augustine Okra, pamoja kulia amemchezesha Pape Ousmane Sakho. Lakini jana ukiangalia timu yetu imekosa ile physical fitness ya mmoja mmoja. Timu inafunguka, lakini kuna kipindi unakuta ile physical fitness inakosekana. Kwa ile consistency ya muendelezo bora wa mchezaji mmoja mmoja unapungua kadri ya muda unavyozidi kujongea. Hata umeona nafasi ambazo zimetengenezwa nafasi nyingi. Mwanzo tumecheza nafasi chache sana, tumeshindwa kufikia kwenye lango mpaka tunakwenda first half tulikuwa shot on target moja tu.
Pengine labda swala la consistency unaweza kusema labda kutokana na kukosekana kwa Chama inaweza kuwa labda ni shida kwenye kikosi chenu.
Sasa timu kubwa haitaki kuwa hivyo kwamba akikosekana fulani timu haiwezi kucheza. Hapana. Ndio maana watu wote ambao wamesajiliwa wa Simba ni wachezaji zaidi ya 28. Wote wanapaswa wawe na hiyo kariba, wote wanapaswa wawe na hiyo consistency. Isiyo ni timu ya kumtegemea mtu mmoja kwamba once hatuna Chama la basi timu inadoloa. Hapana, inatakiwa akiwa Chama hayupo, anayekuja mbadala wake afanye zaidi ya Chama. Hiyo ndio maana ya timu kubwa. Sasa tunapozungumzia timu kubwa ambayo imequalify kwenda makundi ya klabu bingwa Afrika, tunakwenda pakubwa. Ni timu ambayo ina malengo makubwa ya kuchukua kombe barani Afrika. Lazima tuwe na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufanya matokeo ndani ya uwanja muda wote. Sasa ukiangalia leo timu kama vile kwa locked kwa baadhi ya movement, hata goli ambayo tumelipata ni kwa sababu tu ya uwezo binafsi, sio uwezo wa kitimu. Kwa hiyo ukiangalia overall performance tumecheza ni 50-50, sio performance kubwa wala sio mbaya sana. Imekuwa tunasema ni mid performance ni performance ya kawaida tu, lakini kinachotupa matokeo haya ambayo ni slight win, yani ushindi mwembamba, kwanza ni ile tunasema fitness ya mchezaji mmoja mmoja. Benchi la ufundi ya Simba linachokikosa sasa hizi, hatuna kocha wa viungo, fitness coach. Hili wanatakiwa waliangalie. CEO Barbara, mwenyekiti wa bodi Sam Try Again, pamoja na mwenyekiti wetu Alipoteza Mangungu pamoja na Mo Dewji. Timu kubwa kama hii ya Simba haipaswi kuwa tumecheza leo mechi ya 10 leo tunakosa fitness coach. Ni aibu, ni aibu kubwa. Viongozi wanatakiwa wajitathmini. Tunahitaji fitness coach wa haraka zaidi, kwa sababu hiyo ndio umeona majeraha kila mechi tukicheza tunapata majeraha. Mechi ya juzi ya Singida umeona amerejea Peter Banda kutoka kwa majeruhi, kafika akacheza mechi moja ambayo imetupa matokeo baada ya sababu yake imetupa matokeo, lakini hakumaliza mechi, akarejea kwenye majeraha tena. Hii maana yake nini? Tofauti yake maana yake wachezaji hawako physical fit kiufundi au kitaalamu. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye atakuwa na weledi na skills za viungo, kocha wa viungo halisia mwenye taaluma yake, mwenye CV zake, ambaye atakuja ndani ya benchi la ufundi, atasaidiana na wataalamu waliopo Juma Ramadhani Mgunda, Selemani Matola pamoja na wengine, ili physical fitness ya kila mchezaji mmoja mmoja iimarike na ijengeke. Na hii kadhia ambayo inatukuta ya kupata majeraha mara kwa mara tuweze kuiepuka, kwa sababu kesho kutwa tu hapa tarehe 16 draw inakwenda kuchezesha inakwenda kuchezwa ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kupangwa group stage. Tunakutana na watu miamba majanti wacheza kwa hali hii tumecheza hapa, hii tutakwenda kutoa matokeo ambayo hatutarajia na yatumiza watu wengi. Kwa hiyo tunaiomba management ya Simba ijipange, ituletee physical fitness haraka, kocha wa fitness coach haraka, lakini pia kocha wa makipa anahitajika hapa, tuwe naye kocha mzuri aje. Lakini pia kwa engo nyingine waangalie tupate mkurugenzi wa ufundi. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kama tuna malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi, tuna malengo makubwa ya kuchukua FA, tuna malengo makubwa ya kufika kimataifa mbali huko nusu finali. Lazima tujijenge kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji moja moja. Ukija kuangalia hata leo Performance ya Augustine Okrah alikuwa sio ile. Augustine Okrah huwa na consistency ya hali ya juu sana. Leo kidu ukimwangalia kama vile amedota, anagusa moja, hata ile mikimbio ambayo ile dribbling speed ambayo anaifanya haikuwepo. Ile anticipation ilikuwa leo imekosekana. Amecheza kwa nafasi yake. Kama vile tunasema wachezaji walikuwa wanacheza kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, sio kitimu. Pamoja na formation ambayo nao nzuri ya hiyo 4-2-3-1 ambao kuanza viungo wawili katikati, lakini bado haijatulipa. Haya matokeo ya leo tumeyapata si kwa sababu performance tumeperform bora, hapana, ni kwa sababu tu ya uzoefu ya wachezaji walionao na juhudi za mchezaji mmoja mmoja ambao wamezifanya, ndio maana matokeo haya tumeyapata. Kibinafsi sijaridhika na matokeo ingawa tumeshinda.
Shukrani sana.
Mchezaji, lakini kumuingiza miongoni mwa alimuingiza Victor Akpan.
Victor Patrick Yapan
Nadhani mwalimu aliona nini haswa kwenye kumuingiza Victor Akpan wakati ushindi ulikuwa ni mwembamba kabisa wa goli 1 bin sufuri.
aliingia kwanza Nasro Kapama over Pape Sakho ambaye aliumia. Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa Simba, ni kama majeraha yanawaandama hivi. Peter Banda aliumia pia dhidi ya Singida Big Stars. Leo ameumia Pape Sakho akumaliza mechi, akaingia Nasro Kapama. Ilikuwa ni yani mabadiliko ya lazima, haikuwa ni technical change ama tactical change, ilikuwa ni lazima atoke Sakho. Lakini Victor Patrick Yapan nafikiri alikuwa anampa nafasi ya kucheza angalau aweze kucheza. Ni mechi ambayo ilikuwa imeshafika mwisho. Simba haoni tena kama wanaweza akafunga goli, na kama uligundua kabla ya goli Simba walikuwa very aggressive, walikuwa wana speed, tempo ni kubwa ya mchezo, wanagonga kulia kushoto, wanaingia, wanajaribu kuingia kwenye njia ya Ihefu wanazuia. Baada ya kupata goli ni kama tempo ya mchezo ikashuka, na kwa namna ambavyo Ihefu walikuwa wanacheza nyuma ya mpira wengi, Simba walikuwa hawana tena uwezo wa kuweza kuingia na kupata goli la pili au la tatu, na wao walishajua kwamba hii mechi ni ngumu, so let us enjoy. Wakaipozesha timu na tempo ya mechi kashuka, wakaanza kucheza mpira wakiamini kwamba we can win, kwa sababu Ihefu wanashambulia wachache, wakija kwetu wako wawili watatu, na mara chache zilizofika hawakuwa na uwezo wote wa kuweza kuingia katika 18, na kama waliingia bado walizuiliwa. Kwa hiyo mabadiliko yale nafikiri kwa ni kumpa nafasi Victor Patrick Akpan na yeye acheze au nje uwanja bana. Kwani yeye aka nje kwa nini?
Kipindi cha kwanza Mwamba Malila tunaonekana kama Ihefu alidominate mpira eneo la katikati.
Naam, naam.
Hapa nitamzungumzia Papi Kabamba Tshishimbi. Umemwonaje?
Papi Kabamba Tshishimbi, Estadio de Benjamin Mkapa anapajua, kashacheza akiwa na Yanga, akaondoka akaenda AS Vita Club ya Kinshasa DRC. Hakuwa na wakati mzuri sana, akarejea Tanzania akacheza Kitayosce ambayo inacheza Championship, amejiunga na Ihefu, bado ana struggle. Sio Tshishimbi ule.